Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media katika kipindi chako cha Maisha na Muziki, kipindi ambacho kinakupa historia ya wanamuziki mbalimbali tangu walivyoanza safari yao ya muziki mpaka walipo sasa hivi. Utakuwa nami leo mtangazaji wako Ibrahim Gores ambaye nitakupitisha katika safari ya muziki ya mgeni ambaye tuko naye siku hii ya leo. Kaka, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana Ibrahim.
Labda kwa kuanza kipindi hiki, watu kidogo wangependa kufahamu kwamba tupo na nani leo na historia yako kwa ufupi, taarifa binafsi.
Asante sana Ibrahim. Kwa majina mimi naitwa David Benjamin Wasonga. Ni mzaliwa mkoani Mara, Rorya. Nilizaliwa Shirati, hii kinaitwa Shirati, mnamo tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 1984. Mimi ni mtoto wa kwanza kwa familia ya Mr. na Mrs. Benjamin Wasonga, babangu akiwa anaitwa Benjamin na mamangu ni Lilian. Na nilipata elimu yangu ya msingi katika shule tatu tofauti: shule ya msingi Boma, shule ya msingi Keko Mwanga, na baadaye shule ya msingi Minazi Mirefu kuanzia mwaka 1992 mpaka mwaka 1998. Baada ya hapo nikabahatika kujiunga na seminari ndogo Carmelite Fathers mjini Morogoro, ambapo ilikuwa mnamo mwaka 1999. Nikasoma pale form 1, kwa tukianza na pre form 1, lakini nilisoma mpaka form 3. Kwa hiyo mwaka 2001 nikahama, 2002 nikaanza shule nikiwa form 3 nikahamia shule ya msingi, shule ya sekondari ya Makongo. Nikasoma pale mpaka form 4. Na baadaye kwa advanced level kwa maana form 5 na form 6 pia niliendelea hapo hapo ikiwa mwaka 2005. Baadaye nikajiunga na chuo kikuu cha Tumaini, yani Tumaini University Dar es Salaam College, ilikuwa mwaka 2005 hiyo mpaka 2006 mpaka 2009. Nikisoma degree ya sheria, wanaita LLB, yani Bachelor's Laws in Degree in Law. Baadaye nikafanya kazi kidogo, lakini pia nikafanya tunaita law school, Law School of Tanzania. Basi nikapata uwakili, hiyo ilikuwa mwaka 2012, 2011, 2012 nikapata uwakili. Basi kwa kipindi hiko chote nimekuwa nikijihusisha sana sana masuala ya sheria, kwa sababu mimi ni mwanasheria na ni wakili, na nimefanya kazi sehemu tofauti tofauti. Kwanza nikifanya kazi na firm ya uwakili ikijulikana kwa jina la Maleta and Maro Advocates kwa muda kama miaka 3 hivi, nikiwa kama assistant associate. Baadaye nikafanya kazi na Benki ya Mkombozi kwa takriban miaka 3 hivi. Kabla ya hapo nilifanya kazi na Benki ya Efata kwa mwaka mmoja kati ya 2012 mpaka 2013. 2013 mpaka 2016 nikafanya kazi na Benki ya Mkombozi. 2016 nikahama nikahamia Benki ya Akiba ambayo ninafanyia kazi mpaka leo hii. Kwa hiyo mbali na kufanya kazi hizo benki nikiwa kama benka, mwanasheria wa hizo benki, lakini pia ni wakili, kwa maana nawakilisha watu katika masuala mbalimbali, ikiwa ni mahakamani, ikiwa katika masuala ya ushauri wa kisheria. Lakini pia mimi nimeoa na nimebahatika, nimejaliwa kuwa na watoto wawili. Nimeoa, mke wangu anaitwa Rehema na watoto wangu wawili, mmoja anaitwa Davin na mwingine Divine. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hiyo ndio historia yangu general kuhusiana na David Benjamin Wasonga.
Nikirifaa kidogo na hizo information ambazo umetupatia, kwanza nimefurahi kumbe wewe ni ndugu yangu bwana, wote tunatoka vita ni vita.
Naam. Vita ni vita mura.
Vita ni vita.
Kanda maalum.
Lakini pia kitu kingine umesema umezaliwa 1984 na watu wengi wamekuwa wakizoea kuona kwamba Watu wanaojihusisha na masuala ya muziki mtakatifu, hasa watunzi ambao nyimbo zao zimefanikiwa kufika mbali zaidi ni wazee, lakini ukiangalia kidogo ni kijana.
Naam. Ndio. Wazee. Ya, ni kweli kumekuwa watu wengi wamekuwa hawaamini. Wakiniona kwa mtu ambaye ananiona mara ya kwanza na kazi ambazo labda nimeshazifanya, hawaamini kama kweli ni mimi. Wengi wanadhani labda mimi ni mzee, labda unaweza kuangalia mtu wa miaka 50, miaka 40. Lakini kikubwa ni kwamba nilianza kufanya muziki nikiwa mdogo. Yaani mimi nimeandika wimbo wa kwanza kabisa mwaka 2000. Can imagine sasa hivi karibu miaka 20. Kwa hiyo mwaka 2000 mpaka leo hii kuna kazi nyingi sana hapo actually mwaka 1999 nimeanza kuandika mapema, na kipindi hiko nadhani hata kwa baadhi ya watunzi wa Kongo walikuwa bado wapo. Kwa hiyo na nyimbo nyingi nyingi zimekuwa miaka 10, mingine miaka 15, mingine ndo mpaka hii miaka 20. Kwa hiyo watu, kwa sababu nimeanza kufanya hizi kazi nikiwa mdogo, muda mrefu kidogo, na watu wengine ambao hawajabahatika kuniona wanadhani labda Wasonga ni mtu mkubwa sana, mtu mzima sana. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio sababu kubwa hasa.
Kitu kingine pia, kuna kasumba ambayo huwa inaendelea kwamba wanamuziki hasa wa muziki mtakatifu wa kanisa Katoliki, hasa walimu wa kwaya wengi hawana ajira maalum.
Naam.
Wengi wanategemea kwaya, ndio maana kila siku kunakuwa na migogoro mingi, watu wanakuwa wanafanya vitu ambavyo havifai. Sasa hebu wape hamasa kidogo kwamba kwa sababu wewe umesoma, ni wakili na unafanya kazi benki, lakini bado umeamua kumtumikia Mungu kwa njia ya muziki mtakatifu.
Ya, ni kweli kumekuwa na hiyo na bado ilikuwepo sana, bado ipo. Siwezi nikasema kwamba hakuna, kwamba kumekuwa na changamoto, walimu wengi wa kwaya ama watunzi wengi wanakuwa hawana ajira niseme labda ya kudumu, ama hawana kipato ambacho kinaeleweka sana, na kwa sababu labda changamoto labda mbalimbali za maisha, hawana kazi, hawana nini. Lakini mimi nimekuwa nikijihusisha pande zote. Yaani kipindi nafanya, nilianza kutunga nikiwa mwanafunzi actually, bado kabisa niko kwa wazazi wangu. Unajua mtu kama nimeanza kuandika muziki nikiwa form 1, which means bado niko kwa wazazi, hata kama nikiwa form 4 mpaka form 6.
Yeah, huko nyumbani.
Lakini nimekuwa pia sitaki sana kuwa tegemezi kwamba kwaya ambayo naifundisha ndio hiyo inanilea mimi hapa mjini ama inanipatia mkate wangu wa kila siku. Kwa hiyo ndio maana nikana najitahidi kuhakikisha kwamba okay, pamoja nafundisha kwaya, natunga, lakini pamoja ninasoma, mwisho wa siku nije kuwa na ajira yangu na kipato ambacho kinaeleweka, ambacho kitanisaidia mimi pamoja na familia yangu na hata wale wengine, hata kwaya pia sometimes huwa tunazisaidia. Kwa hiyo kwa ufupi ndio iko namna hiyo.
Asante sana. Twende moja kwa moja katika dhumuni la kipindi cha leo, kama jina lake linavyosema, maisha na muziki.
Na muziki ndio.
Lazima tupate historia ya maisha yako kiujumla, lakini pia tupate na historia yako kimuziki. Unaweza ukatuambia kwa ufupi historia yako ya kimuziki, umeanza kujifunza muziki lini na nani alikufundisha na vitu gani hasa ambavyo vilikuhamasisha mpaka ukaamua kujihusisha na tasnia ya muziki?
Asante sana Ibrahim. Mimi historia yangu ya muziki inaanzia mwaka 1999. Baada tu kwamba nimeanza kidato cha kwanza ama form 1. Nikiwa seminari ndogo, nilikuwa na shirika la mapadri wa Karmeli ama Carmelite Fathers. Na pale nilipoanza, actually sisi tulikuwa tunaanza kwanza, kabla kuanza form 1 unaanza kitu kinaitwa pre-form 1, yani una maandalizi kabla ya kuanza sasa sekondari.
Na seminari inakuwaga maandalizi kidogo mwaka mzima wengine.
Na sisi tulifanya mwaka mzima, mimi nilifanya mwaka mzima. Kwa hiyo mwaka mzima tulifanya hiyo pre-form 1. Na katika vitu ambavyo tulikuwa tukivifanya pale, masomo ambayo tulikuwa wanatu introduce nayo, somo moja wapo ilikuwa somo la muziki. Yaani tulikuwa tunafanya somo la dini ama somo la Biblia, somo la Kiingereza, English, na somo la muziki. Na muziki ilikuwa ni lazima. Yaani wewe bila compulsory.
Compulsory.
Bila kujali kwamba ni vipi, lazima ulikuwa ujifunze. Ukija kuacha baadaye ni wewe mbele, ni wewe kama wewe. Lakini kwa hiyo sisi sote tulikuwa tumekuwa introduced kwenye hilo somo, tukawa tunajifunza. Na mwalimu wangu wa kwanza kabisa wa muziki, na namshukuru sana kwa sababu bila yeye nadhani historia yangu ya muziki isingekuwa hivi, ama nisingekuwa nafanya hichi kipindi hapa sasa hivi. Anaitwa Father Wilfred Pais. Yeye ni wa shirika la Karmeli na uzuri bado yuko hapa hapa Tanzania.
Pale Mbezi Luis. Yeye ndo alikuwa akitufundisha ama akinifundisha muziki na alituintroduce kwenye basic ama elementaries za muziki, kwa maana ya kujua kusoma notation, kwa maana kujua sayansi ya kinanda kidogo, kuimba, umeona. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo nikaa nime develop hiyo interest ya muziki. Na nadhani tulianza wengi lakini tulimaliza wachache. Jamani, naweza nikasema labda nilimaliza peke yangu, maanake wengine waliishia katikati, wengine wanafanya lakini labda hawafanyi kama vile ambavyo nafanya mimi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa mwaka 99 nikaa nimeanza kujifunza muziki mpaka tumeanza form 1 nikaa naendelea nao. Hiyo form 1 nikaanza kuandika andika nyimbo kidogo kidogo. Form 2, form 3 nikahamia Makongo. Sasa nilipohamia Makongo, uzuri kulikuwa na somo la muziki pia. Na nikafanya somo la muziki kama masomo mengine. Actually nilifanya mpaka mtihani wa taifa wa NECTA wa somo la muziki. Na pale Makongo nilikutana na mwalimu anaitwa Mr. Pongo. Yeye ndo alikuwa akinifundisha. Of course tulikuwa wachache ambao tunafanya hilo somo la muziki. Nadhani tulikuwa watu watatu. Sana na wawili actually ambao tulikuwa serious kwa sababu muziki ni interest zaidi. Na tulikuwa tunasoma kama mengine, yani kama unasoma physics, unasoma chemistry, unasoma history, unasoma biology na music pia ilikuwa ni masomo kama masomo mengine. Kwa hiyo nikawa nimepata hiyo interest na yule mwalimu aliona kwamba kweli nina hiyo interest ya kufanya muziki. Kwa hiyo nasoma muziki, naandika muziki, nafundisha, napiga kinanda kanisani na pale pale shuleni tulikuwa na vitu kama YCS na vitu kama hivyo tulikuwa nikishiriki kikamilifu. Ikafika form 4 nikafanya mtihani wa taifa wa muziki ambao unatambuliwa na NECTA, nikapata A. Actually hiyo ilikuwa ndio somo pekee ambalo nilipata A katika masomo yangu yote. Nikaendelea nalo. Form 5 na form 6 nikaendelea hapo hapo Makongo. Somo la muziki lilikuwepo bado, nikaendelea nalo, nikaendelea kulifanya nikiwa kwa form 5 na form 6. Ila kwa bahati mbaya sana form 6 nilikuwa tayari kufanya mtihani wa kidato cha sita, lakini shule haikuweka mazingira mazuri ama ilishindwa kufanya ku coordinate na NECTA ili mtihani uweze kufika kwa ajili ya kufanya, ingawa mimi nilipata hayo matayarisho na nilikuwa tayari kufanya. Kwa form 6 sikuweza. Kwa hiyo kwa maana ya kusoma muziki historia iko namna hiyo, na hata baada ya kumaliza kidato cha sita ama form 6 hata nilipoenda chuoni sasa nikaa najisomea mwenyewe. Unajua siku hizi unasoma sio kama sio kwa mtu ama kwa msaada wa mtandao. Mtandaoni materials ni mengi mno, yani tu mwenyewe ushindwe. Na kama unapata mtu ambaye anakuguide uzuri, pamoja na hao walimu niwataja, lakini mtu mwingine ambaye nadhani nitakuwa simtendei haki kama nisipomtaja na anagusa moja kwa moja sana historia yangu katika uandishi wa muziki ambao leo hii mimi na wewe tuko hapa tunaojadili, ni Ano Nyoni, ni marehemu, apumzike kwa amani kwa alipo.
Amin.
Nilikuwa naye pale ni parokia ya Ukonga. Yeye of course ni mwanafunzi wa marehemu pia John Mgando. Kwa hiyo yeye mimi nilikuwa nikisoma huku darasani nikiandika, anakuja naangalia, nadhani unafanya vizuri, ukitaka kuboresha fanya 1 2 3. Kwa hiyo tukawa tuna hayo mahusiano ya hivyo kwamba mimi ni mwanafunzi, yeye mwalimu. Baadaye mpaka akaa ananiamini, mpaka kabla yeye kutunga nyimbo ananipa mimi niangalie kama kuna makosa na nini. Kwa hiyo hao watu watatu ni muhimu sana kwenye historia yangu ya utunzi wa muziki, historia yangu ya muziki kwa ujumla, na nimekuwa nikiendelea kwa actually kujisomea mwenyewe kwa msaada wa vitu mbalimbali, kama kwa watu, kwa mtandao na means nyingine mbalimbali ambazo zinaweza kukupatia hizo materials. Kwa hiyo that is as far as my history kwenye muziki is concerned kwa ufupi labda.
Katika historia yako hiyo tumeona sehemu kubwa ya mziki wako umeupata shuleni, yaani katika shule ya msingi, shule ya sekondari mpaka high school.
Naam.
Lakini tumeona siku hizi kuna changamoto kubwa sana masomo ya mziki katika ngazi ya shule, shule ya msingi, shule ya sekondari na kadhalika. Masomo hayo ya mziki hayapewi kipaumbele. Labda wewe binafsi maoni yako ni nini? Kwa sababu tunaona labda kuna watu wengi sana tunawapoteza hapo katikati kwa sababu hayo masomo yamekuwa hayapewi kipaumbele sana.
Yaani kweli hakuna kipaumbele katika somo la mziki kuanzia ngazi za awali. Tena umeanzia mbali shule ya msingi. Inatakiwa iwepo hata shule hizi za nursery actually, kwa sababu mziki ili mtu aweze kufanya vizuri inatakiwa aanze kuwa exposed mapema sana. Shuleni pale, shule za awali hizi kindergarten, nursery, mpaka anapokuja shule ya msingi, sekondari na baadaye juu. Sasa nadhani ni kipaumbele cha nchi, na nchi kama nchi, serikali inachukuliaje somo la muziki. Ingawa kuna watu wengi sana ambao wanaishi leo kutokana na muziki. Sasa kama serikali ingeona huo umuhimu kwamba kuna vipaji vingi ambavyo vinahitaji kuwa nurtured, yani kupaliliwa vizuri. Maanake unaweza kuwa na kipaji lakini usiwe na elimu ya kutosha, basi huo muziki usifanyike. Kwa hiyo serikali inahitaji kuwekeza zaidi kwenye shule za msingi. Naamini zamani ilikuwepo na kuna vitabu vichache, kwa mfano kama kuna mtu mwandishi Ndumbaro alishawahi kuandika, ana kitabu elementary au basics za muziki kwa shule za msingi, ambacho nadhani hata baadhi ya shule za sekondari wamekuwa wakitumia. Kwa hiyo nini kifanyike? Serikali invest zaidi hasa ngazi ya chini, kwa maana ya shule za msingi, na watu wakikua mpaka wakifika sekondari wataendelea kujifunza na mpaka ngazi zingine kabisa za juu, na kuwe na chombo ambacho kitaratibu. Unajua mziki una ili uweze kutambulika kwamba wewe ni certified organist ama ni certified pianist ama ni certified kama ni mtunzi na nini. Kuna kitu kwa mfano unaitwa ABRSM,
Ya Uingereza hiyo.
Associated Board of Royal Music ya Uingereza, ambayo ndio inatambulika yani kimataifa kwamba mtu ukishafanya labda mpaka hatua fulani, hatua ya 5, hatua ya 8, na kwa inatambulika. Kwa hiyo cha msingi ni serikali kuinvest zaidi kwenye hilo eneo, kwa sababu potential ipo kubwa na watu wengi wanafanya muziki sio tu kwa kanisani, hata kwa sehemu nyingine, kwa sababu muziki una branches nyingi. Kwa mfano unaweza ukaongelea secular music, ukaongelea na sacred music. Mimi nafanya sacred music, na kwenye sacred music pia kuna branches tofauti tofauti, kuna liturgical music, umeona, kuna yani vitu muziki mbalimbali. Sasa hivyo vyote ni investment ambayo inatakiwa kufanyika. Kwa kanisani kwa mfano huku kuna jitihada zimeanza kufanyika ambazo ziko kwenye pipeline. Nadhani in the long run tutafikia mahali pazuri na hivi vipaji vitakuwa vinaonekana, huu weledi actually, siite vipaji, weledi, kwa maana hiyo professionalism, watu ambao wanafanya muziki kwa kufuata weledi, kufuata kwamba misingi inasemaje, watakuwepo. Kwa hiyo cha msingi ni kuwekeza zaidi kwenye muziki katika levels zote.
Tumekuwa tukiona pia katika mitandao ya kijamii kwenye akaunti zako binafsi umekuwa ukishare sana picha za uko wewe na watoto wako, uko wewe na mama eh? Na swali ambalo na kitu ambacho nataka kupata kutoka kwako, familia yako ina mchango gani katika mziki, na wewe binafsi ni nini unafanya kuhakikisha labda watoto wako wanafahamu mziki au kupata hiyo elimu tangu wakiwa watoto kabisa?
Kwa kweli familia yangu ina mchango mkubwa sana katika muziki wangu, na familia yangu namaanisha kwa maana mke wangu na watoto wangu, lakini wazazi wangu pia. Manake nilianza kufanya muziki nikiwa bado kwa wazazi, kwa maana baba yangu na mama yangu na hata wale ndugu zangu wengine ambao nimezaliwa nao, kaka zangu, wadogo zangu. Kwa hiyo wamekuwa na mchango mkubwa kwa maana kwamba wamekuwa wakisupport kile ambacho nilikuwa nikifanya, huu muziki wa kanisani. Na mimi always mzazi wangu, baba yangu Benjamin alikuwa akinisupport sana katika hilo swala, na mama yangu na wadogo zangu. Kwa hiyo na hata ile kwamba unatoka kipindi kile niko mdogo, niko form 1, natoka nawaambia naenda kufanya mazoezi ya kwaya, naenda kufundisha, wana kusupport. Kipindi kile niko kwao, kama ni nauli unapewa, kama ni nini wanakusupport, vyote hivyo. Na hata ukija kwa sasa hivi umeongea kuhusu mke wangu na watoto wangu, wao pia wananisupport kwa kiasi kikubwa sana. Manake kama unafanya kitu alafu upate support ya upande wa pili, kwa mfano kama sisi upate support ya mwenza wako, inaweza isiwe vile ambavyo wewe ulitaka iwe. Kwa hiyo yeye kama yeye mke wangu ananipa support kubwa sana, na mara nyingine na unakuwa nyumbani unakaa unaandika mziki, labda Pay attention kwake au kwa watoto, lakini anakupa hiyo nafasi, unaweza kuandika, ama wakati mwingine uko busy na kinanda labda hivi, ama unaangalia kitu.
Mm.
Kwa hiyo hata kwa familia yangu, kwa maana ya mke wangu pia na watoto wangu, huwa napata support kubwa tu sana, na isingekuwa support yao nisingeweza kufanikisha baadhi ya vitu, kwa sababu wakati mwingine unatakiwa uandike mziki ama uandike wimbo ukiwa nyumbani, na inakuchukua hata masaa 2, saa moja, masaa 3, muda ambao ulitakiwa uwe na familia.
Mm.
Lakini kwa sababu mtu anatambua kila unachokuwa unakifanya, anakisupport, unakuwa unaweza kukifanya. Hali kadhalika hata kwa watoto wangu pia wanajua kwamba mimi naandika muziki, na nimeanza kuwa introduce kidogo na mabinti zangu wale wadogo, Davina na Divine, wanapenda muziki, hasa Divine, na anaonekana atakuja kuwa mwanamuziki mzuri kwa sababu hata akisikia tune akiwa anaimba unaona hatoki kwenye pitch au hatoki kwenye key.
Mm. Mm.
Au wakati mwingine hata kinanda sometimes anakigusa hajui, lakini unaona kwamba huyu ana idea. Kwa hiyo napenda, I wish pia wao baadaye kama itakuwa ni path, ni njia ambayo watapenda kuichukua kufanya muziki, mimi nitawasupport ili waweze kufika mbali, kwa sababu katika umri wao ule wa sasa hivi ndio umri hasa wa kuimpart knowledge hiyo na kuwaweka kuintroduce vitu kama hivyo ili vikae kichwani na waweze kuwa vizuri zaidi katika hiyo area.
Mm. Twende sasa katika safari yako ya utunzi.
Naam.
Tunajua pia na tumekuwa tukiona nyimbo mbalimbali zikiwa pale na jina DB Wasonga.
Naam, naam.
Na kwanza ni kupongeze kwa sababu umefanya kazi kubwa sana na nyimbo zako zimeweza kuwafikia watu wengi na zimekuwa zikitumika katika kazi ya uinjilishaji.
Naam.
Na sasa hebu tuambie kidogo historia yako fupi ya utunzi, kwa sababu kiuhalisia nyimbo ziko nyingi na kuna zingine ambazo hata zinafanana maneno na nyimbo ya kwako, lakini kwa nini uliona kwamba zile hazitoshi ukaamua na wewe uingie uanze kuandika za kwako?
Ziko nyingi sana. Yeah. Okay, kwenye utunzi nilianza kuandika ama kutunga nyimbo muda mrefu sana kama nilivyosema awali.
Mm.
Nilitokea nadhani wimbo wangu wa kwanza nimeandika mwaka 2000 kama sikosei, 2000.
Mm.
Na niliandika nikiwa shuleni pale shirika la Carmelite Fathers. Wimbo ulikuwa unaitwa Mama Mzuri Maria. Tulikuwa tuliuandika kwa ajili ya Bikira Maria, niliuandika huo.
Mm.
Baadaye nikaandika kuna wimbo mwingine wa ndoa unaitwa Enyi Wawili Mliopendana. Hizo ndo nyimbo za kwanza ambazo kwa kweli hata leo nikiziangalia najiona nilipotoka.
Mm.
Najiona nilipotoka na improvements za hapa na pale ambazo labda zingehitaji kwa sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo kwenye utunzi iko namna hiyo, na kwa kweli nyimbo ni nyingi sana. Yaani siwezi nikazimention ni ngapi kwa sasa hivi, lakini nimeandika nyimbo nyingi mno.
Mm.
Na umeuliza pia kwa nini labda maneno ya nyimbo zingine maneno yalishakuwepo nimeandika. Unajua unapoandika muziki ama unapotunga wimbo kunakuwa na sababu nyingi, nyingi ambazo zinakupelekea wewe uweze kuandika wimbo.
Mm.
Wakati mwingine hitaji, kwa mfano kwaya unaoimbia inakuwa haina wimbo fulani, wanakuomba wao wanakuambia bana tutungie wimbo fulani, unakuwa unajikuta unaandika.
Mm. Mm.
Ama wakati mwingine tu unaweza kawa katika kupitia Biblia kuna mistari fulani ya kwenye Biblia ikakuvutia ukaamua uitumie hiyo mistari bila kujali kwamba kuna mwingine alishawahi kuiandikia ama kutungia wimbo maneno kama hayo, na wewe unakuwa unatumia, kwa sababu mziki kama zilivyo kazi nyingine za sanaa ni vile tu ambavyo unatumiaje maneno ambayo yapo, unatumiaje resources zilizopo na kujitofautisha kidogo na wengine ambao walishawahi kuandika.
Mm. Mm.
Sometimes unaweza ukajiincline na identity ya mtu mwingine. Anaweza kusema Wasonga anaandika kama Mgandu au anaandika kama mtu fulani.
Mm.
Ni kwa sababu ya kile kitu ambacho kinakuathiri wewe, ni kitu gani ambacho kimekaa sana sikioni. Leo hii unaweza kumdefine Wasonga ama kumfananisha na Mgandu, ni kwa sababu labda nyimbo za Mgandu ndio ambazo amekuwa akizistudy sana, ama kumfananisha na Makoe kwa sababu labda nyimbo za Makoe ndio amekuwa akizistudy sana, na katika kuandika anajikuta kwamba kuna zile footprints, unaona kabisa nyayo, anafuata zile nyayo za huyo mtu.
Mm.
Kwa hiyo kiufupi kwenye utunzi iko namna hiyo, na watu ambao wameniathiri kwenye yani impact yao kwenye utunzi wangu nimesema Ano Nyoni, marehemu sasa hivi, amekuwa akinisaidia sana, yani Sio kwenye kusharpen ule uandishi na ule utunzi.
Mm.
Yaani umeshafundishwa darasani, unajua unafundishwa darasani theory, lakini inapokuja kwenye swala la practice inatakiwa niwe tofauti. Sasa wewe unakuambia okay, practically fanya hivi. Na efforts nyingine binafsi ambazo mimi mwenyewe nimekuwa nikizifanya. Kwa hiyo sijui kama nitakuwa nimejibu swali lako vizuri, lakini hiyo ndio utunzi haswa. Ukiongelea utunzi kwenye historia yangu jinsi naweza nikaiongelea kwa ufupi.
Labda unaweza ukatuambia kidogo siku ya kwanza ulivyoandika wimbo na ukasikia labda sehemu fulani umeimbwa, wakasema kwamba wimbo wa Wasonga, wewe binafsi ulipatwa na hisia gani baada ya kuona sasa kile ambacho umekifanya kimeweza kutumika na jamii?
Kwa kweli hamnaga experience nzuri sana kama hicho kitu ambacho nakisema, na siku hizi imekuwa tofauti kwa sababu siku hizi labda kwa nguvu ya social media unaweza kuona ni kawaida, lakini zamani, nadhani zamani kulikuwa na Radio Tumaini ambayo ndio ilikuwa ikipiga ama ikiplay nyimbo nyingi, na kwa kweli mara ya kwanza nilipata kusikia wimbo wangu, nadhani walirekodi kwaya fulani ya Arusha, sikumbuki vizuri, lakini kuna wimbo wangu unaitwa Enyi Viumbe Msifuni Bwana, walirekodi huko na akawa amepiga kinanda. Mpiga kinanda mmoja anaitwa Sekulu Mkude kama unamfahamu, Gabriel.
Nampata.
Kipindi kile alikuwa ndio organist ambaye kwa kweli alikuwa akivuma sana. Na kwaya ambayo ilirekodi huko kwa Arusha walikuwa wakishirikiana kwaya moja Ukonga pale. Ndio hiyo ndio wimbo wangu wa kwanza actually kuupata kusikia katika form ya tape. Ikiwa ilikuwa imerekodiwa, nikapata ile tape nikaisikiliza. Kwa kweli nilifarijika sana kwa maana kusikia kwenye redio ama kwa njia ya tape. Ukiachilia hizi ambazo labda zinaimbwa labda kanisani, umeshafundishwa na usikia wakiimba hivi. Kwa hiyo ni hisia fulani ambayo unaipata kuona kwamba kweli kumbe ninaweza nikafanya na watu wamekiimba, kwa maana kwamba kinakugusa kwa namna moja au nyingine, ama kimewagusa hata wao kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni feeling nzuri ya kipekee ambayo mimi binafsi kwa kweli niliipata niliposikia kwa mara ya kwanza wimbo wangu redioni. Yes.
Tumekuwa tukiona pia kwa baadhi ya walimu ambao sana sana watunzi wamekuwa na kitu fulani cha kibinadamu, nikiwa na maana kwamba majivuno baada ya kuona kwamba sasa yeye ni mtunzi, ametunga nyimbo watu wanaimba, wamekuwa wakionyesha majivuno fulani na kama kuringa. Kwa sitaki kutumia hilo neno kwa sababu ni kali kidogo, lakini imekuwa ikionekana katika situation hiyo. Wewe kwa upande wako ikoje?
Labda niseme tu kwanza hiyo pia ni character ya mtu, umeelewa, ni character ya mtu, lakini nashukuru mimi siwezi nikasema kwamba niko hivyo ama siko hivyo, lakini watu wa nje ndo watani judge kwamba nina hiyo tabia ama sina. Lakini nadhani si vyema na si sawa kwa mtu kufanya hivyo, kwa sababu unajua hivi vitu sawa, wengine wamesoma kweli, wameenda shuleni wamesoma, lakini kuna wengine pia wamepata kama ni talanta fulani hivi. Na hivi vitu kama talanta ama talent mtu Mungu amekupatia uvitumie sio kwa kujisifia, lakini kwa mfano kwenye sasa issue swala la kanisani ni kutangaza hiyo, kumtangaza Mungu kwa hizo, kwa kutumia hicho kipaji chako ama kutumia hiyo talent yako, kuinjilisha, kumtakatifuza Mungu, lakini sio kwa kujisifia ama kujifanya ama kujionyesha kwamba wewe unajua sana. Hapana, nadhani hatupaswi kufanya hivyo. Na mimi nashukuru Mungu kwamba nimekuwa sifanyi hivyo, na nimekuwa nikitumia hichi kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia kushirikishana na wengine. Na nimekuwa hata nikiwa, kuna vijana wengi tu ambao leo hii wanatunga, leo hii wengine wanapiga kinanda, leo hii wengine wanafundisha, kwa sababu niliwashika mkono bana, hivi ukitaka kufanya vizuri kuna 1 2 3, na wanafanya vizuri leo hii. Kwa hiyo nadhani msingi wa hayo yote ni kutokujivuna na kutokujisifia kwa sababu yote ya msingi, kwa sababu ni Mungu ndo ametupatia hizo talents.
Katika tungo zako zote ambazo umetunga, tunafahamu kwamba una nyimbo nyingi sana. Inaweza pia kuwa ni ngumu kujua ni ngapi, lakini je, kuna tungo zozote ambazo umeandika zikiwa na tafsiri ya Maisha yako binafsi, yani ulitunga ukiwa katika mazingira fulani ikawa inagusa maisha yako au maisha ya watu wengine?
Definitely zipo ama ipo. Kwa mimi binafsi nilikwambia pale mwanzoni watu huwa tunaandika ama tunatunga kwa sababu kuna forces nyingi tofauti tofauti ambazo zinakupelekea mtu unatunga. Wakati mwingine kweli unaweza kaa uko kwenye huzuni ukajikuta umeandika nyimbo, ama upo kwenye furaha pia ukaandika nyimbo, ama kuna kitu kimekugusa. Kwa mfano kuna wimbo mmoja unaitwa Shukrani Yangu Kwako. Huu niliutunga, huu unagusa kabisa maisha yangu mimi binafsi, na niliutunga miaka miwili au mwaka mmoja nadhani baada ya kuoa. Na ilikuwa ni shukrani yangu kwa Mungu kwa ambayo amekuwa akinijalia, kwa maana ya kwamba hicho kipaji chenyewe cha kuandika mziki, lakini pia familia ambayo amenipatia, na watu ambao wananizunguka, yani naishi nao vizuri, napenda nao vizuri, na furaha ambayo naipata kutokana na hii kazi ambayo naifanya.
Mm.
Kwa hiyo nikaandika, inaitwa Nikushukuruje Bwana, Nikushukuruje Bwana. Hiyo ni mojawapo ya kazi ambazo kwa kweli ni direct reflection ya hisia zangu katika kutunga.
Mm.
Lakini kuna nyingine pia unaitwa Fumbueni Vinywa Vyenu, sijui kama utakuwa umesikia, niliandika nyimbo zangu nyingi nyingi zimekuwa ni za kusifu zaidi, kama umekuwa ukinifuatilia, za kusifu zaidi na kushukuru, kusifu na kushukuru.
Mm. Mm.
Zipo chache zenye maudhui tofauti, lakini nyingi ni za kusifu na kushukuru. Na umesema kuhusiana na mtu, nishai kutunga, kuna mtunzi mwingine ambaye kwa kweli nilikuwa nikimpenda sana, namna ambavyo anaandika, namna ambavyo anatunga, anaitwa Charles Sita, ni marehemu sasa hivi, apumzike mahali pema peponi.
Amin.
Na kwa kweli amekuwa akiniinspire katika vitu vingi sana, na pindi nilipopata taarifa ya kifo chake kwa kweli ilinigusa mno, na nikasema ngoja niandike wimbo, na nilijaribu kuandika wimbo kwa namna ambavyo yeye amekuwa akitunga, yani style ya utunzi ambao alikuwa yeye akipenda.
Mm.
Enyi viumbe msifuni Bwana. Akarekodi kwa yake ambayo alikuwa akiimbia zamani pale hapo Chang'ombe. Kwa hiyo zipo za namna hiyo. Kuna mwingine nilitungaga zamani sana, mahususi kabisa kwa marehemu pia Stanislaus Mjwahuki, kama unamfahamu, ulishakumsikia.
Mjua. Mm.
Huo wimbo nilitunga kwa ajili yake. Yeah. Kwa hiyo zipo, na mara nyingi watunzi tumekuwa tukiandika kutokana na hisia za namna hiyo. Inawezekana ni vitu ambavyo vinakugusa wewe binafsi ama vitu ambavyo vimewagusa wale ambao unahusiana nao kwa namna moja au nyingine. Yes.
Je, katika upande wa kinanda tunajua pia vidole vinatembea tembea.
Kidogo.
Hiyo pia ilikuwaje mpaka ukahamasika kuanza kupiga kinanda?
Yaani kweli, actually mimi nilianza kwa kujifunza kinanda. Yaani hata toka tunapewa hiyo misingi ya muziki, actually kinanda ndicho ambacho wote tulikuwa introduced kuanza kufundishwa. Na kipindi kile nikiwa hapo form 1, Father Wilfred Pice alikuwa kulikuwa na kinanda lakini harmonium. Harmonium unapiga kwa upepo, lakini ilikuwa ukitumia mkono mmoja unapuliza upepo, mkono mwingine unapiga kama ni chord sawa ni nini. Kwa hiyo theory nilipata hasa kwanza ya kinanda, baadaye ikahamia sasa kwenye utunzi. Kweli kinanda napiga kinanda na nimekuwa nikipiga kinanda kanisani na katika maeneo mbalimbali, ingawa mimi interest yangu miaka michache iliyopita, unaweza sema 10 au 8, imehamia sana kwenye kutunga na kuandika. Yani nimejikuta nikipenda sana, yani interest imehama complete kutoka kwenye kupiga kinanda mpaka kwenye kuandika.
Kwenye utunzi.
Sio kwamba sipigi kinanda, napiga kinanda, lakini nimemove sasa niko kwenye composition zaidi, sio kwenye performance ya upigaji kinanda. Kwa hiyo pia hiyo pia nimekuwa nikifanya na nimepiga kinanda kwa nyingi. Nadhani ni muhimu pia nitaje kwa ambayo nimekuwa nikiimbia muda mrefu, siko nayo active mpaka leo, kwa Mtakatifu Cecilia Ukonga.
Mm. Mm.
Hiyo kwa nimeanza nayo tokea niko form 1, yani hiyo mwaka 2000. Actually nilianza nao kabla ya hapo 99, kabla hata sija 98, 99, kabla sijaanza hata kufahamu muziki.
Mm.
Baadaye nilipojifunza muziki nikarudi pale nikaa napiga kinanda kwenye kile kinanda, nimekuwa
Mm.
nayo. Baadaye nikahamia kwa ya Damu Takatifu ya Yesu,
Mm.
Tegeta, ambayo pia bado na hudumu Ingawa sio active sana, lakini bado nahudumu kwenye hiyo kwaya, kama nikiwa kama mpiga kinanda, nikiwa kama mwalimu na kama mtunzi pia. Yeah, kwa hiyo ni katika kupiga kinanda nimekuwa nikifanya kwa namna hiyo, na baadhi ya kwaya chache chache zimekuwa zikinihitaji kwa msaada pale hapa kwenye misa, kwenye matukio tofauti tofauti, nimekuwa pia nikipiga. Kwa hiyo kinanda pia napiga na nashukuru ndicho kitu hasa ambacho nilianza kujifunza nacho, ambapo baadaye sasa nikahamia sasa kwenye utunzi zaidi.
Inabidi bana siku moja tuje tukutembelea angalau tukurekodi vinanda viwili vitatu.
Nadhani itakuwa vizuri zaidi, itakuwa vizuri zaidi na nitafurahi sana.
Ingebidi tukuletee kinanda hapo kidogo, wakati unaongea kinanda ndio unakuwa unapiga piga kidogo.
Safi, ingekuwa njema zaidi. Ingekuwa njema zaidi.
Tumekuwa pia tukiona changamoto mbalimbali katika kwaya zetu, hasa mahusiano mazuri na walimu wa kwaya. Walimu wengi walikuwa wakisema, hasa wale wachanga ambao wanajifunza, wamekuwa wakisikika na wakionekana wakisema kwamba hawapewi sana nafasi katika kwaya. Unakuta mwalimu anajifunza, ananyanyuka labda anafundisha wimbo, wanakwaya wamsikilize, unaona huyu ndo kwanza anajifunza, sisi anaweza akatupa kitu gani? Sasa wewe ushauri wako kwa vitu vya namna hiyo ambavyo vinaendelea sasa hivi ni nini?
Okay, hicho unachosema ni kweli, na walimu, watunzi wengi wamekuwa victims wa hiyo kitu, kwa maana kwamba kumekuwa na, naweza kusema ni ubinafsi fulani hivi, kwa sababu unajua usipompa mtu nafasi hawezi kuonekana. Yaani kwa mfano hata mimi nisingepewaga hiyo nafasi katika kwaya ambayo nimekuwa nikifundisha, labda leo hii tusingekuwa tunafanya hii interview hapa. Kwa hiyo cha msingi ni kutoa nafasi sisi walimu ambao tayari labda tuna majina makubwa au walimu ambao tayari wana majina makubwa wapo kwenye hizo kwaya, ni muhimu sana kuzingatia kutoa nafasi kwa wale ambao wanawagroom ama wale ambao wanachipukia kwenye kwaya. Najua of course kuna changamoto nyingi sana siku hizi. Kwa hiyo cha msingi ni walimu, ni ubinafsi naweza nikasema, na tuondokane na huo ubinafsi, kwa sababu kama humpi mtu nafasi, au kwa mfano kama hata mimi leo hii nisingepewa hiyo nafasi wakati naanza kufanya muziki nikiwa bado mchanga kabisa, probably tusingekuwa tunafanya hiki kipindi hapa sasa hivi, ama hata hizo kazi nyingine ambazo zimetokea kuwagusa watu wengine zisingeweza kufahamika. Kwa hiyo sisi ambao tayari tuna majina na sisi ambao tayari tupo kwenye kwaya ambao tunafahamu, tutambue ama na tuelewe kwamba kweli at certain point in time kuna haja ya kukuza ama kuwaruhusu hao wengine ambao wanachipukia waweze kuonekana na kuwa groom. Unajua kuwa groom, kuwasaidia, kuwa mentor, ili sasa baadaye waweze kufanya vizuri katika hicho ambacho wanakifanya, kwa sababu kama ufanye hivyo, ipo kuna leo kuna kesho hautakuwepo. Sasa kama umruhusu mtu leo hii kwenye kikundi ama kwenye kwaya, iwe ni kwenye kufundisha ama iwe kwenye kupiga kinanda, huyo mtu actually unakuwa unamzibia. Natambua kwamba kuna wakati mwingine walimu wanafanya hivyo kwa kuona kwamba wao watu wanakuwa bado hawajafikia hiyo standard, kwa sababu huwezi ukamruhusu labda mtu akapiga kinanda kanisani akafanya vibaya, ama ukampa nakala ya wimbo akafundisha asifundishe vizuri kwaya, ama ukaruhusu tungo yake hii ambayo labda haina zile standards ambazo zinatakiwa. Lakini yote inatakiwa tuvione na kufanya hiyo grooming na mentoring kwa hao wanaokua ili waweze sasa kufanya vizuri. Kama mtu anaandika, unachukua nakala yake, unaangalia okay, wewe umefanya hivi lakini kuna 1 2 3 unatakiwa kwa improve hapo. Unapiga kinanda, lakini ili uweze kupiga kinanda vizuri kanisani, waumini kabisa wakuelewe, ama kwaya isitoke katika pitch na nini, kuna 1 2 3 unatakiwa ufanye. Ama kama unatunga kuna 1 2 3 unatakiwa ufanye. Hivyo itakuwa inawasaidia hawa ambao wanakuwa, hawa ambao wanachipukia waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuondokane, tuondoe huo binafsi na tuone kwamba kuna haja ya kuwafanyia mentoring programs hao ambao wanachipukia, na ili waweze kuonekana, kutambulika katika kwaya zetu, katika vikundi vyetu na hata katika performances nyingine mbalimbali.
Kuna tofauti gani kati ya David Wasonga miaka 10 iliyopita na sasa hivi? Labda ni vitu gani labda kimuziki enzi zile ulikuwa unatamani kufanya, leo hii unaona kabisa umeachieve hicho kitu?
Kimziki tofauti ipo kubwa, na unajua mziki kama nilivyosema awali, mziki ni art, ni sanaa kama zilivyo sanaa nyingine, na ni mchakato, ni process.
Mm.
Yani nikiangalia namna ambavyo nimekuwa nikitunga labda miaka 10 iliyopita ama miaka 15 iliyopita na leo hii, kuna vitu hapo katikati vimeniathiri, na utunzi ama upiga kinanda ama kazi yote ya sanaa huwa inaathiriwa sana na unaangalia nini, unasikia nini na umezungukwa na nani. Umeelewa? Kwa hiyo sasa mimi kwa nyimbo ambazo nazisikiliza, kwa tungo ambazo nazistudy, kwa watu ambao wamenizunguka kwa kimziki namaanisha kama ni wapiga vinanda, kama ni watunzi, kama ni walimu, kuna namna ambavyo mziki wangu umekuwa shaped sana. Kuna mtu mmoja anasemaga kwamba okay, labda napenda kwa sababu napenda sana choral works za Handel, labda katika baadhi ya pieces ama nyimbo ambazo nimekuwa nikiziandika, ukiangalia labda miaka 10 ile iliyopita na sasa hivi kuna ka tofauti fulani, transition fulani ambayo imefanyika mpaka hapa nilipo.
Mm.
Kwa hiyo tofauti ipo, na ninaweza nikasema kuna nani progressive transition ama ni kuna growth fulani ambayo imetokea hapo katikati.
Mm.
Nikijiangalia David Wasonga miaka 10 iliyopita na David Wasonga leo, naweza nikasema kwamba kuna path fulani katika utunzi nimeichukua.
Mm.
Kama ni katika, nisiongelee sana kwenye kinanda kupigaji, lakini hasa kwenye kazi za uandishi kwa maana utunzi, kwa sababu napenda sana kusikiliza na kustudy kazi za mwanamuziki nguli George Frideric Handel, ambaye kwa kiasi kikubwa kwa kweli ukiongelea kwa wanamuziki wa nje katika kipindi cha Baroque, yeye amekuwa akinivutia sana kwenye kazi za ndio wanaita choral works hizi za uimbaji na utunzi na nini.
Mm. Mm.
Na kwa Tanzania of course mimi nimekuwa nikipenda sana nyimbo za hayati Mgandu, amekuwa akini inspire vitu vingi. Kwa hiyo kwa hicho kipindi chote kuna vitu ambavyo kwa sababu nimekuwa nikizistudy hizo kazi, nimekuwa nikizifanyia labda hata utafiti sometimes. Kwa hiyo hiyo tofauti unaweza ukaiona nyimbo zangu za miaka 15 iliyopita na hizi ambazo labda nimeziandika miaka 2 iliyopita hapa au mwaka mmoja uliopita au hata mwaka huu, kuna hiyo tofauti unaweza ukaiona kubwa.
Mm. Ulivyomtaja huyo nguli Handel, nikakumbuka pia kuna wimbo wako mmoja niliwahi kuuona, ulikuwa umeandika mpaka matrumpet yale, umeandika ngoma, nadhani miaka 150.
Huyo nilifanya orchestration kabisa, full orchestration. Nadhani ni huo unaosema wa miaka 100 ya miaka 150 ya Ukristo Tanzania bara.
Eh, mm,
Na niliuandika, niliombwa, ilikuwa ni kazi niliombwa na actually nasema kusema mkuu wa jimbo alini assign hicho kitu nikifanye. Unaona, kwa hiyo nikaandika. Na katika kuandika, kwa sababu nilitaka iwe tofauti kidogo, nikaa nimeweka kazi za yani kazi ya yani nini choral parts, lakini pia na instrumentation kwa maana vyombo hivyo, kama ni kinanda, kama ni trumpet, kama ni drums na violin parts, vyote nikaa nimeweka. Kwa hiyo na hii ni kutokana kwa sababu pia napenda kama nilivyosema hizo kazi za hao manguli wengine na namna ambavyo wamekuwa wakifanya na kuweka utofauti kidogo katika hiki ambacho tumekifanya ama hiki ambacho tunakifanya, nikaamua hiyo tofauti kidogo.
mm.
Kama ikipata orchestration ya hivyo vyombo vingine vya muziki inakuwa inaweka huo tofauti na inakuwa nzuri zaidi. Na sio huo tu, kuna nyingine nyingi ambazo nimekuwa nikiandika, sio tu kwa chombo cha kinanda lakini kwa vyombo vingine pia.
Eh. Je, kile kitu ambacho ulitamani kukiona katika huo mziki, uliona umeandika violin, umeandika trumpet na vitu vingine, je, kilionekana au kilifanyika kile ambacho ulitamani kiwe?
Siwezi nikasema of course hakikuonekana kwa asilimia zote zile asilimia ambazo mimi nilitamani iwe hivyo, kwa sababu kama unaandika trumpet, kama unaweka violin, kama unaweka drums, kama unaweka na vyombo vingine vyote vya muziki, unatamani wakati wa performance na hivyo pia vipigwe, lakini kama unasikia tu kinanda labda na trumpet, kuna kwa rekodi waliweka kinanda na trumpet kidogo, lakini the missing part ya violin haikuwepo, labda ya drums, snares zile hazikuwepo na vyombo vingine. Kwa hiyo inakuwa inaleta gap kidogo. Kwa hiyo nadhani pia ni kutokana labda pia labda na Hiyo gap nilosema labda hatuna wapiga vyombo hao hatujawapata bado, naamini wapo, na kadiri muda unavyozidi kwenda labda tutapata kuwaona zaidi. Maana siku hizi umekuwa na huo mwamko, naona kuna watu wanarekodi, wapiga trumpets wapo, wapiga violin wapo, wapiga ngoma kwa ustadi pia wapo, na vyombo vingine vya muziki. Kwa hiyo haikuwa perform kwa kile kiwango ambacho mimi nilitarajia, lakini haikuwa mbaya pia, naweza kusema hivyo.
Labda enzi zile na mimi ningekuwa yani enzi zile wakati unaandika ule wimbo ndio ingekuwa sasa hivi labda na mimi ningewekaweka ka violin kidogo na nini, kwa sababu unajua violin.
Unaweza. Ingekuwa nzuri na nadhani nasema ungeichagiza zaidi. Kwa hiyo yeah, it's nice.
Hebu tuambie kidogo ushirikiano wako na wanamuziki wengine na pia ushiriki wako katika matukio mbalimbali ya kimuziki kama matamasha na vitu kama hivyo.
Okay, kwa kweli nimeshirikiana ama nimekuwa nikishirikiana na wanamuziki mbalimbali kwa maana ya ushirikiano katika nyanja tofauti tofauti. Kuna ambao wananipigia simu wakitaka ushauri wa 1 2 3 ambao nimekuwa pia nikiwapa huo ushauri, na kuna ambao mimi binafsi nimekuwa nikiwapigia simu na kushirikiana nao. Lakini pia kwa mfano kuna hii, kama umeshawahi kusikia katiba ya Umoja wa Kwaya Tanzania UKOKATA, mimi nimekuwa mdau ama katika mchakato mzima huo wa uandaaji wa hiyo katiba, na nadhani pia waandaaji wa hiyo katiba waliona wanichukue kama mdau muhimu wa katika muziki huu kwa miaka yote.
Ya UKOKATA.
Mimi nimekuwa kwa mdau mwimbaji kwa zaidi ya miaka 20 sasa hivi, lakini zaidi kama mwanasheria. Kwa hiyo mratibu kipindi kile ambayo by then Father Stefano Kaombe na wadau wengine ambao niko nao kwenye hiyo kamati, yuko Bernard Mkasa, yuko Richard Mloka, alikuwepo pale Beatus Dama, Father Ngusa na wengine wengi. Kwa hiyo yani nimekuwa ni mdau muhimu katika hii industry ya uimbaji hapa Tanzania na mambo mengi ambayo yanahusiana na hiyo, mpaka tukapata sasa ile document ambayo leo hii inatumika na kwaya zote Tanzania ikiratibiwa na mratibu wa UKOKATA kitaifa ndugu Bernard Mkasa. Kwa hiyo ushiriki wangu kwenye matukio kama umekuwa mkubwa pia, na hata kwenye matamasha umesema ni kweli mimi nimekuwa jaji kwenye matamasha mengi. Yaani huwa wananiita kuwa jaji kwenye matamasha mbalimbali, naenda nashiriki kama mwamuzi, lakini pia nimekuwa nikishirikishwa kama muandaaji wa wimbo maalum wa tamasha. Umeona, nimekuwa nikiandaa nyimbo nyingi sana tu za tamasha ambazo zimekuwa zikitumika, na nyingine nimekuwa nikiandika sio kwa ajili ya matamasha, lakini watu wamekuwa wakizitumia kwa ajili ya matamasha. Umeona, kuna wimbo niliandika maalum sala ya utume wa uimbaji Tanzania, hiyo mwenyekiti wa Shikwaka by then nani huyu aliniasani hiyo kazi, nika Sixbert Mjauzi aliniasani hiyo kazi ili niandike huo wimbo ukaimbwa pale Msimbazi, na watu wengine wamekuwa wakitumia pia kwenye matamasha mbalimbali. Kwa hiyo kwenye nyimbo za jumuiya, yani vitu vingi tu, na nimekuwa nikishiriki na nikitoa mchango wangu kama mwanamuziki, pengine kama mwanasheria, na pengine kama muumini Mkatoliki wa kawaida. Kwa hiyo nadhani mchango wangu katika nyanja hizo umekuwa ni wa kiwango hicho hapo.
Ulivyosema kwamba umekuwa ukiitwa kuwa jaji katika matamasha, nimekumbuka kitu kimoja ambacho nadhani ni tatizo kubwa mpaka sasa hivi.
Naam.
Majaji wengi wamekuwa wakitoa nafasi za upendeleo. Unakuta wameitwa katika tamasha fulani, unakuta kwaya fulani inakula njama fulani na majaji kwamba bana tushinde tushinde. Na nadhani kwa namna moja au nyingine imekuwa ikichangia katika kuzorota kwa tasnia hii ya uimbaji, kwa sababu wamekuwa wakitoa nafasi kwa watu ambao kwa namna moja au nyingine labda hawastahili. Kwa hiyo pia inaleta ugomvi fulani. Wewe katika nafasi yako hiyo ni unaona nini kifanyike ili kupunguza hilo tatizo?
Well, ni kweli kumekuwa na complaints za hapa na pale zinazotokana na watu kuhisi hisia za upendeleo.
Mm.
Na nasema hisia za upendeleo kwa sababu wakati mwingine kunaweza kusipatikana ushahidi moja kwa moja kwamba fulani kapendelewa.
Mm.
Kwa hiyo watu wanakuwa wanaishia kuhisi kwamba fulani amependelewa kutokana na labda matokeo. Unajua unapokuwa kwenye performance ama kwenye tamasha kuna jaji alafu kuna audience.
Mm.
Sasa audience ndio jaji mkubwa unajua mara nyingi.
Mm.
Sasa audience ikionyesha kwamba fulani ndio anatakiwa ashinde, lakini majaji wakaja tofauti.
Mm.
Kwa hiyo kuna kahisia fulani kanakuja kwamba wale ndio walishinda. Lakini nini kifanyike? Nadhani mimi kwa matamasha ambayo nimekuwa nikishiriki kama mwamuzi, kuna mwongozo ambao lazima uwepo right from the beginning. Na huo mwongozo unakuwa na vitu vingi. Kwa mfano labda kunakuwa na ile set song, wimbo maalum wa hiyo siku unakuwa ni wimbo gani. Wanakwaya unatoa marks kwenye labda kwenye moja, labda jinsi matamshi ya maneno. Mbili, jinsi mavazi yale sare. Tatu, labda conductor yule mtiribu anafanyaje. Nne, labda mpiga kinanda anapigaje kwa usahihi. Sita, labda sijui hiyo kwaya wamezingatia kama wimbo labda unatakiwa uimbe ndani ya dakika 5, je, wameimba ndani ya dakika 5?
Mm.
Umeelewa? Saba, labda unaweza ukasema okay, kuna wimbo unafahamu labda ulitakiwa uende kwa mapigo haya ndani ya muda fulani, kama ni tempo iko hivi, kama na zile expressions za dynamics ziweje.
Mm.
Umeona? Sasa ukiwa na vigezo kama hivyo na muamuzi ama waamuzi, kwa sababu kwenye matamasha kama yale kunakuwa na waamuzi zaidi ya mmoja, mara nyingi tunakuwa watatu. Of course kunakuwa na maamuzi mkuu, yani yule maamuzi mkuu ama ni chief judge, ambaye baadaye mtacompile tuangalia, okay, labda jaji A ana marks fulani, jaji B ana marks fulani, jaji C ana marks fulani.
Mm.
Sasa kama kukiwa na hivyo vigezo vya jumla na wanakwaya ama washiriki wakataarifiwa kuhusiana na hivyo vigezo, hisia za cheating ama hisia za upendeleo katika matamasha zinaweza zisiwe za hali ya hiyo kwa kiwango hicho.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha kwamba hivyo vigezo vinawekwa, wana washiriki ama wanakwaya, kwa maana walimu, wapiga vinanda na yoyote ambaye anashiriki kwenye hilo tamasha anakuwa anavifahamu kwamba natakiwa mimi katika hivi vigezo 1, 2, 3 na vifuata. Inapunguza hisia za upendeleo, inapunguza hisia kwamba fulani atakuwa amebebwa ama la.
Tukiwa tunaelekea kabisa mwishoni mwa kipindi chetu hiki cha Maisha na Muziki, labda tushirikishe kidogo. Tunafahamu kwamba katika safari yako yote ya muziki ilikuwa sio njia iliyonyooka peke yake, kulikuwa na milima na mabonde, kuna changamoto mbalimbali ambazo ulizipitia, na moja kwa moja tunajua kwa kiasi kikubwa ulizitatua hizo changamoto, ndio maana leo uko hapa. Labda kidogo tushirikishe kwamba ni changamoto gani ambazo ulipitia ili na namna ambavyo ulizikabili ili wengine pia wajifunze kutoka kwako.
Yaani kweli changamoto za hapa na pale zilikuwepo. Na kwa mfano labda nikianza, labda nikiwa najifunza mziki kwa mfano darasani, ama hata ni baada ya kujifunza na nikaanza kutunga. Unajua ili mziki ama utunzi ni safari, ni mchakato fulani hivi. Kadiri unavyoandika, kadiri unavyotunga nyimbo nyingi, ndivyo kadiri unakuwa mahiri kwenye hiyo kazi yako ya mziki. Nakumbuka nikiwa shuleni, seminarini, tulikuwa tuko limited sana kwenye kama umewahi kusoma seminari, tuko limited sana kwenye inapokuja swala la study time. Kama umepewa masaa mawili ya kustudy, maana ni mawili, huwezi uka extend ama kufanyaje. Au kama ukiambiwa muda huu sasa hivi ni muda wa sala, ni muda wa kwenda kwenye rosari labda, au kwenda kwenye misa, inatakiwa ufanye hivi. Sasa wakati mwingine nilikuwa najikuta kwamba muda labda wa kusoma umeisha ama muda wa kufanya personal study umeisha, unataka wewe uandike mziki.
Mm.
Alafu katika muda ambao labda mtakiwa muwe kwenye sala, au katika muda ambao mtakiwa muwe uwanjani mnacheza mpira labda, ama ulitakiwa uwe umelala.
Mm.
Maana sometimes mimi saa 5 saa 6 umeamka umeenda labda darasani umejificha unajaribu kuandika mziki. Unakuja rector agombera katika kuzunguka zunguka na kukuta huko darasani pale, unaandika mziki ama kuna kitu unasoma kuhusiana na mziki. Ile tayari inakuwa inaita dosari kwenye, ingawa ni jitihada binafsi unazozifanya wewe katika kuhakikisha kwamba unafanya mziki, lakini ni changamoto pia kwa upande mwingine shuleni, kwa sababu unakuwa unaenda kinyume na taratibu na regulations za pale shuleni.
Mm. Za shule.
Lakini pia kwenye hii kufundisha wanakwaya, Unajua unakutana na watu mbalimbali, unapokutana na kama vile mwalimu ambaye anaingia darasani kufundisha, mtoto huyu ametoka fulani huko, hujui ametoka wapi.
Mm.
Sasa kwa sababu kwaya nyingi ama waimbaji wengi tunakuwa tunakosa ile weledi wa uimbaji, na mpaka mtu mwalimu mwenyewe sometimes hata anaweza siwe na huo weledi wa kufundisha, na wale sasa wanaopokea waimbaji kama wanafunzi hawajui hicho kitu. Kwa hiyo sasa mpaka kuwaweka pamoja, kuhakikisha kwamba huu wimbo tunaufanya na kufundisha hivi uweze kuuelewa vizuri, kuimba, kutamka, na kwa sababu mtu anakuwa anakosa hizo skills, kwa hiyo inatakiwa sasa uanze sasa kutafuta hizo skills kwa hao waimbaji, uimpart kwao, umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pia. Sometimes pia kwenye tukija labda kwenye kupiga kinanda, unataka labda mnafanya maandalizi ya misa labda kwa mfano ama sherehe fulani, lakini huna kinanda nyumbani kwa mfano, ama kinanda cha kanisani pia na chenyewe kiko yani kina sheria nyingi, yani ili uweze kukitumia kuna moja mbili tatu kifuate. Hizo zote ni changamoto katika huu mchakato wa kufikia kule ambako unataka ufike.
Mm.
Kwa hiyo inaweza kusema labda ni changamoto za kiuchumi, wakati mwingine huna kinanda nyumbani, kwa sababu ili uweze kuwa mwanamuziki mzuri, mtunzi mzuri ama mpiga kinanda mzuri, uwe na kinanda chako nyumbani, umeelewa eh? Ambacho utafanya mazoezi nyumbani, ama kama hapo kanisani kipo hicho kinanda, kuna muda maalum ambao unatengwa unaenda unafanya. Kwa hiyo in a nutshell, kwa uchache naweza nikasema changamoto za namna hiyo hazikosekani, na kwa kweli haikuwa safari nyepesi kiasi hicho, na kuna nyingine nyingi ambazo labda inawezekana sijazitaja, lakini ili uweze kufika juu lazima kuna hizo utapitia.
Mm.
Hata Diamond pia, almasi lazima wanasema inayeyushwa ili iweze kuonekana kwamba kweli
Mm. Na dhahabu pia.
na dhahabu pia. Sasa lazima upitishwe kwenye hilo tanuru, uyayushwe, utaungua, utafanya nini ili mwisho wa siku ufikie pale ambapo unataka ufike.
Mm. Katika historia yako hiyo nzima ya muziki, of course umetueleza mambo mengi sana tangu ulivyoanza historia yako kiujumla mpaka hii leo. Sasa swali la mwisho kabisa, hebu ushauri ni nini ambacho unawaambia au ni ushauri gani ambao unatoa kwa watu ambao wanakufuatilia au pia wengine wanatamani kuja kuwa kama wewe, mwanamuziki mahiri na nguli, lakini pia na waamini wote kwa ujumla ambao ni wakereketwa wa muziki mtakatifu na kanisa kwa ujumla ambao pia ndio chanzo kikubwa cha muziki mtakatifu?
Mimi kikubwa labda tena nitatoa huo ushauri kwa hayo makundi ambayo umeyataja. Kwa mfano kwa labda kwa watunzi, labda kwa mfano ushauri wangu mkubwa kwa watunzi ni kutochoka kujifunza. Siku hizi kumekuwa na mwamko mkubwa wa watunzi kupenda ama kutaka kujifunza, ambacho ni kitu kizuri sana.
Mm.
Na ili tuweze kufanya mziki ambao una weledi ndani yake, lazima tusichoke kujifunza. Na kujifunza sio lazima, unaweza usipate fursa ya kwenda shuleni katika ile njia ambayo formal kabisa, lakini siku hizi kuna maeneo mengi tu ambayo unaweza kupata materials mbalimbali ya wewe kuweza kujifunza.
Mm.
Unaweza ukafanya googling mtandaoni, ukatafuta mtu pembeni akawa anakuelezea ama akakuelekeza kile ambacho wewe umekipata kwa mtandaoni.
Mm.
Kwa hiyo kwa watunzi, kwa wapiga vinanda, mimi ushauri wangu mkubwa haswa ni kujifunza. Yaani tunahitaji tufike mahala tunapoongelea Tanzanian Sacred Music labda tunaihusisha ama tuna incline na uweledi. Yaani kwamba leo hii tuna mtu anatunga lakini anafuata basics zote za utunzi, anapiga kinanda lakini kweli anapiga kinanda vile ambavyo tunataka mpiga kinanda kanisani afanye. Tukifika hapo nadhani zile kelele nyingi ambazo zimekuwa zikielekezwa kwa watunzi, zikielekezwa kwa wapiga vinanda na zikielekezwa kwa walimu, kwa ujumla walimu wanaofundisha hazitakuwepo ama zitapungua sana.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa tuendelee, tusichoke kujifunza. Kwa wadau wengine wa muziki kama kanisa, nadhani ni wakati mwafaka sasa. Naamini wamekuwa wakifanya hivyo, lakini kuhakikisha kwamba ili kuweze kuwa na Wapiga vinanda mahiri kanisani, watu ambao wanafundisha vizuri kwaya na ambao wanatunga vizuri, lazima kanisa invest kwa watu. Inawezekana watu pia wakachangia ama wakalipia, lakini kanisa kama kanisa lazima liwe sasa na mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba huo weledi, professionalism katika utunzi, katika upigaji kinanda, katika ufundishaji na katika vitu vingine vingi tu unakuwepo katika sekta nzima hii ama katika industry nzima hii. Najua kuna jitihada ambazo zimekwisha fanyika na ambazo zinaendelea kufanyika, siwezi nikaacha kuzisema hizo, na kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana hata hizi causes nyingine ambazo zinaendelea, kwa mfano hata kuhamasisha watu ama kupeleka uelewa, kufikisha uelewa kuhusiana na hii katiba mpya ya UKOKATA ambayo imeongelea vitu vingi sana kuhusiana na muziki mtakatifu wa kanisa ukoje, mpiga kinanda aweje, mtunzi aweje, nyimbo ambazo zinatakiwa ziimbwe makanisani, nyimbo za kiliturujia ni zipi. Kwa hiyo kanisa bado lina role kubwa sana ya kuhakikisha kwamba lina invest kwa watu. Na kwa waamini nadhani pia ni kusupport sasa hawa wadau wote kwa maana wapiga vinanda, watunzi wa muziki, wanaofundisha na wanakwaya kwa ujumla. Waamini wana ili kanisa kwa maana waamini sasa tuna hili jukumu la jumla la kuwasupport hawa, kwa sababu kwaya ni chombo muhimu sana katika uinjilishaji na katika liturujia. Tunaamini kanisani sawa, ibada inaweza kufanyika, lakini kwaya inachagiza, ina sehemu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba ibada inakuwa vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi sana mimi ushauri wangu kwa makundi hayo ambayo nimeyataja ninaweza nikausema kwa namna hiyo.
Je, watu ambao wangependa kuwa kama wewe au wanakufuatilia wenyewe unawaambia nini?
Kwa watu ambao wangependa, naamini kuna watu ambao kwa kweli wako inspired na hiki ninachokifanya, na wengi kwa kweli wamekuwa wakinifuata, siwezi nikakataa katika hilo. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, na siku hizi kuna mitandao, mtu mwingine amekudm hata ni Instagram au ni wapi, aki appreciate ama akitamani kufanya hiko ambacho nakifanya. Kwa hiyo kwa kundi hili pia na tutaka kuambia ni kwamba inawezekana, tuweke tu nia, ukiweka nia, ukiweka jitihada inayotakiwa, kwa maana kwamba kujua unataka kufanya nini. Kwa mfano kama unataka kuwa mpiga kinanda mahiri, kuna ujitofautishe kama unataka kufanya muziki kwa maana ya kutunga, ama unataka kufanya muziki uji concentrate kwenye kinanda peke yake ama kufundisha. Chukua path ambayo unadhani kwamba wewe inakufaa, lakini inawezekana. Mimi ni kama nyinyi ama mimi ni kama wao pia vile vile. Kwa hiyo ukiweka jitihada ambayo inatakiwa, ukiweka kile ambacho unatakiwa kifanye, inawezekana. Kwa hiyo wote tunaweza tukafanya na tukafikisha mbali sana. Na media kama nyinyi, Jugo, naamini mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana. Yaani leo siku hizi online TV media, hasa electronic media imekuwa na nguvu kubwa sana kwenye kufikisha ujumbe, umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanafikiwa, ama hata hii kitu tunachokifanya sasa hivi kitafikia watu wengi sana kutokana na hii jitihada yenu ambayo mnafanya sasa hivi. Kwa hiyo labda kuwe na social platforms nyingi zaidi, electronic media kama hizi nyingi zaidi ambazo naamini wadau wengine wakiziona kama kanisa na wakaweka mkono wake, basi hizi jitihada zetu za pamoja nyingi sana zitakuwa zikionekana, na mwisho wa siku lile lengo letu kubwa la kumtukuza Mungu na kumtakatifuza Mungu litakuwa limefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Naam, asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media na kipindi cha Maisha na Muziki, huyo alikuwa ni David Benjamin Wasonga ambaye ni mwanamuziki, mtunzi, mpiga kinanda na mwimbaji kiujumla. Ametushirikisha historia yake kuanzia alipoanza kujifunza muziki mpaka hii leo. Tunaona nyimbo zake mbalimbali ambazo zinatumika katika maadhimisho ya misa takatifu. Naendelea pia kukusihi uendelee kuwa pamoja nasi katika vipindi vingine ambavyo tunakuletea hapa Jugo Media, lakini pia tunaendelea kukusihi uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Username yetu ni ile ile Jugo Media. Mr. Wasonga, mimi nikushukuru sana Kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki.
Nashukuru sana.
Nadhani pia itakuwa ni mwanzo mzuri wa kuweza kutengeneza content nyingi zaidi za muziki mtakatifu.
Kabisa. Na mimi niko tayari kwa kweli, popote pale, wakati wote, ukiwa na lolote, niko tayari kuja na kufanya interview kama hii.
Labda tumalize kabisa, uambie watu labda wengine wanatamani kujua David Wasonga tunampataje Facebook, tunampataje Instagram, labda uambie huko unatumia majina gani?
Okay, mimi kwa mfano Instagram ni account yangu ni @dbwasonga, @dbwasonga.
Okay.
Na Facebook na majina yangu yote matatu hivyo hivyo, David Benjamin Wasonga.
Naam.
Twitter @dbwasonga hivyo hivyo.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kote umekaba.
Kote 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 nipo. Kote nipo.
Basi mpenzi mtazamaji, niliyekuwa na kuongozea kipindi hiki cha leo ni mimi Ibrahim Gores. Nichukue nafasi hii kukuaga mpaka wakati mwingine. Kwa heri.